Neno la Mungu linatuambia kwamba ukumbuke, aliposikia habari hizo, alipokubali Danieli amtafsirie ndoto, amwambie ndoto aliyoota, alimwambia mfalme, usiwaue hao waganga. Naomba kabisa tupeane kwanza ahadi. Kama nitafsiri, ninaomba usiwaue hao waganga, hao wachawi na hao wanajimu, usiwaue. Lengo na nia, anataka wamjue Mungu anaye naye. Anataka wamjue, wajue gereji ambao alitengenezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, akamweleza habari ya ndoto zote alizoziota, akamtafsiria. Mimi sitaki kurudia tena, ndio umesoma wote hapa, tumeona. Kama unataka kurudia tena utaenda kurudia kwa wakati wako, muda wangu hauruhusu. Sikiliza nikwambie. Danieli akatafsiri kama ilivyokuwa. Nebukandreza alipoona ya kwamba, akasema, alisujudu chini, akamsujudia Danieli, akamwambia Danieli, tupate wapi mtu kama huyo? Akatoa amri kwa watu wote kwamba leteni uvumba na manemane, leteni zawadi za kila aina, tumpe huyu mtu, hapana mtu mwingine zaidi katika taifa hili. Wakaleta fedha, wakaleta nini, na akamwambia kwamba sikilizeni, hapana Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa kina Danieli. Mungu wako Danieli ni mkuu sana, Mungu wako Danieli ni mkuu sana. Sikiliza nikwambie, Danieli akasema ya kwamba Danieli akawekwa katika ngazi ya juu, akawekwa ngazi ya waziri. Sikiliza nikwambie, akasema Danieli, haiwezekani, siwezi kuwaacha na rafiki zangu, siwezi kuacha na ndugu zangu niliotoka nao kule Yuda, ambao anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Akamwambia mfalme, kama umepata kibali machoni pako, ninaomba na watu wangu au vijana wangu uwaweke na wenyewe wakae katika karibu nami, wakae karibu nami, niwe mkuu wao. Nani mfalme Nebukandreza kubisha, kwa sababu suluhisho alichopata. Sikiliza nikwambie, Danieli alitengeneza masuluhisho mawili. Suluhisho la kwanza, alitengeneza suluhisho la kuepusha mauaji ya wale waganga na wachawi na wanajimu. Suluhisho la pili, alifanyika msaada kwa Nebukandreza ambaye ni mfalme, ambaye aliota ndoto akasahau. Je, wewe unaweza kujiuliza katika maisha yako kuna masuluhisho mangapi umeyatengeneza? Kuna masuluhisho mangapi umeyatengeneza kwa watu wanaokuzunguka? Au umekuwa mtu wa kuleta matatizo? Au umekuwa mtu wa kusababisha matatizo? Sikiliza nikwambie, wanaokaa kwenye gereji ya Yesu, wanaokaa kwenye gereji ya Mungu hawajawahi kusababisha matatizo. Wametengeneza kwa ajili ya kuleta masuluhisho. Mimi na wewe tumetengeneza kuleta masuluhisho. Kuna mtu mmoja naona anaenda kuwa suluhisho kwa mtu fulani. Kuna mtu mmoja naona anaenda kuwa suluhisho kwenye familia yake. Kuna mtu mmoja naona anaenda kuwa suluhisho kwenye kampuni yake. Oria kashanda rama sekende morepa shanda rama. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Bwana asema na mtu mmoja asubuhi ya leo. Natamani uelewe neno hili, mtu wa Mungu. Mungu yuko tayari kukutengeneza wewe ukawe suluhisho kwa jamii, ukawe suluhisho kwa Tanzania. Angalia leo kanisa ndio linaweza ikawa chanzo cha kuleta matatizo katika taifa. Lakini kama wewe kanisa la Bwana umeletwa mahali hapa ili uwe suluhisho katika taifa la Tanzania, kwa jina la Yesu, kuanzia leo tutakuwa suluhisho katika taifa letu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu tutakuwa suluhisho katika taifa letu. Taifa letu litakuwa salama. Taifa letu litakuwa salama. In the mighty name of Jesus. Oria kashanda rama sikili ya kandama. Dakika zangu zimekimbia. Dakika zangu zimekimbia. Danieli akafanyika suluhisho. Akafanyika suluhisho kwa wale wachawi wakapona. Na wenyewe walisujudu, walileta zawadi kwa Danieli. Walimsujudia Mungu wa Danieli kwa sababu walishindwa. Yani ile suluhisho iliwavuta watu kwa Yesu. Iliwavuta watu kwa Mungu, wakamwamini Mungu. Sasa wewe unategemea, wewe umsababisha matatizo, unategemea mtu aje kwa Yesu. Kweli wewe mlokole unasababisha shida tu. Wewe unasababisha matabu tu kwa watu. Alafu unategemea mtu avutwe na wokovu wako. Nani kasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo na wewe mwana wa Mungu sikiliza. Ukitengenezwa na Mungu, ukitengenezwa na Yesu, lazima utafanyika suluhisho kila unakopita. Kila utakaopita lazima utafanyika suluhisho. Lazima utafanyika suluhisho. Must be, you will be a solution to the people. You will be a solution to other people. And not a problem. Sijui kama tunaelewana. Kuna mtu mmoja anaelewa? Yeyote anayefuatilia kipindi hiki, Ukawe suluhisho kwa jina la Yesu. Ukawe suluhisho kwa jina la Yesu. Kwa dakika 5 hizi, dakika 10 zilizobaki, twende mbele za Bwana.